Mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Agosti 14 mwaka 2024. Mimi ni Mroki Mroki, nikukaribisha karibu. Na mtazamaji, moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti ya Habari Leo, habari kubwa aliyoipa uzito katika kurasa zake za mbele, anasema Dkt. Mwinyi ataka siasa za kistaarabu, aagiza CCM ijibu wapinzani kwa kuonesha mafanikio, polisi wawachia kina Mbowe, yaonya wanaoharibu amani. Mpango EAC uwezeshe elimu, afya ya watoto, wanachama NHIF kuendelea kutibiwa Aga Khan. Gridi kuokoa bilioni 13 za mafuta ya GGML. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini Habari Leo upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Yanga Azam wapewa somo kimataifa. Kifo cha Mandojo mlinzi kanisa Katoliki ashikiliwa. Simba kushusha striker mpya. Ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Gazeti Zanzibar Leo wao habari kubwa anaipa uzito, anasema Dkt. Mwinyi, tusifanye siasa za chuki, ubaguzi. Mhandisi Zena aitaka ZEEA iongeze ubunifu. Mkakati imara utaongeza mafanikio ya uchumi wa buluu. Ni habari katika Zanzibar Leo ukurasa wake wa mbele. Lakini Zanzibar Leo upande wa michezo wao habari kubwa anasema JKU hamiaji la Amani kukacha uwanja wa Amani. Haya, Dkt. Mwinyi kushusha viwanja vipya kila wilaya. Wachezaji Yanga gari limewaka. Ni habari katika gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo. Lakini tukienda Taifa Tanzania, wao habari kubwa wanasema idadi ya watu EAC ni mtaji tutumie vyema, ni Dkt. Mpango huyo. Polisi watoa kauli kuwaachilia Lissu, Mbowe na wengine. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Lakini habari nyingine walioipa uzito wanasema ziara Rais Samia yamleta waziri wa forodha kutoka China. Ni habari katika Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Upande wa michezo wanasema Vitalo yaahidi kuwaondoa Yanga michuano ya CAF. Habari nyingine iliyopewa uzito inasema wakala wa ngoma akerwa mchezaji wake kuanzia benchi. Ni habari hizo. Juma Magoma Mwaipopo wakamatwa na polisi. Ni kwa sababu gani? Sasa soma gazeti lako la Taifa Tanzania utaweza kujua habari zaidi. Lakini tukienda kuangalia gazeti la Wamachinga, Machinga wao habari kubwa wanasema kina Mbowe waachiwa huru, 4R za Rais Samia zafanya kazi ipasavyo. Serikali yapongeza NMB mpango wa kuajiri vijana. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine inasema Mchengerwa akerwa miradi kusuasua Kigoma. Waziri Jafo, FCC mmechochea ongezeko la viwanda nchini. Ni Machinga hilo ukurasa wa mbele. Lakini upande wa michezo wao wanaandika hatima ya Lawi kesho kutwa. Wachezaji Yanga waoga mapesa. Simba ya shusha striker wa Cameroon. Wadau waomba kamati ya Olimpiki ijitathmini. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa michezo upande wa gazeti la Mwana wa Machinga. Gazeti Uhuru wao habari kubwa wanaandika Dkt. Mpango aanika faida za uwekezaji afya elimu, Biteko ushirikiano sekta binafsi kuimarishwa, Aga Khan yafunguka kuhusu matibabu ya NHIF. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika azijue nondo zitakazoibeba Tanzania Olympic 2028. Ni habari hiyo moja tu imepewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa mbele wa michezo gazeti la Uhuru. Gazeti Majira wanasema R4 za Rais Samia zatumika sakata la polisi Chadema. Mgodi wa GGM waanza kutumia umeme wa gridi badala ya mafuta. Ni habari hiyo. Balozi Nchimbi aonesha ukomavu kisiasa sakata la polisi Chadema. Dkt. Mpango aipa neno Jumuiya ya Afrika Mashariki. Upande wa michezo gazeti la Majira wanaandika Vitalo yaitisha Yanga michuano ya kafu hiyo. Gamondi tukutane Azam Complex Jumamosi. Tanzania Uswizi kushirikiana utamaduni, sanaa na michezo ni habari katika gazeti hilo la Majira upande wa michezo. Gazeti Nipashe wao habari kubwa walioipa uzito wanasema vigogo Chadema tumepigwa na polisi, mtoto wa askofu adai kanisa fidia bilioni 3.7. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine ni fisi wavamia bodaboda waua wawili.
Ni habari hizo katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini Nipashe upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika mambo ya wageukia Magoma na wenzake wakamatwa na polisi kwa tuhuma za kugushi saini. Rekodi za nyota mpya Simba. Haya zimeandikwa nazo katika gazeti la Nipashe upande wa michezo. Gazeti Mwananchi, hofu uchaguzi mkuu ya tanda, ndio habari kubwa walioipa uzito katika ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine anasema adaiwa kumuua mwanaye kwa ugumu wa maisha. 70% ya waliochangia figo ni wanaume. Haya ni habari katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini tukienda kuangalia gazeti la Mwana Spoti, gazeti maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani, wanasema balaa la Gamondi ni habari hiyo walioipa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele huu. Anasema mechi tano zijazo Yanga wameziandika, mbinu zake za tikisa. Haya, kuna striker mpya Simba ashtua, ni habari pia ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwana Sports. Lakini nani yuko nyuma ya JKU uhamiaji, ni habari hizo katika gazeti hili la Mwana Spoti ambalo linatutamatishia habari za udondozi wa magazeti hii leo. Mimi ni Mroki Mroki, hadi wakati mwingine, kwa heri.